Alhamdulillahi ala al-islam was-sunna wa ala manhaji salaf al-umma, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu Waislamu, tukiangalia sawa na muda umetuacha kidogo, lakini tutatumia dakika chache tu kwa ajili ya kuweka na kutilia nguvu kwa yale ambayo walioyasema mashekhe zetu, walimu zetu, Allah awahifadhi. Shekhe wetu Shekhe Juma alitupa mafunzo na kutuhimiza watu kuifuata mwenendo wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akatupa bishara au na akatuzindua kutokamana na fitna ambayo tunayo sasa katika mji wetu na hadi miji mingine, ya mmoja katika wakubwa zetu anayeleta mambo na kuyazungumza mambo kwa nia kubwa ili kuwachochea Waislamu. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadith, ad-dinu an-nasiha. Qulna au qalu liman? Lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa lia'immati almuslimin wa ammatihim. Aliyeongoza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwaambia masahaba zake, asili ya Uislamu, ndugu zangu Waislamu, ni kunasihiana. Pindi ambapo unamuona Muislamu mwenzako labda ametereza au amekwenda katika mfumo ambao sio, kabla ya kuchukua hatua yoyote, wewe kama Muislamu unalazimika kumnasihi. Labda huenda kwenye kumnasihi Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia ikawa ni sababu ya kujirejea. Mimi ninaweza kuishika nafasi hii ikiwa kama mwanafunzi bado nafaidika kutoka kwa mashekhe zetu hapa, namuhusia wallahi ndugu yangu, kwanza amuogope Allah subhanahu wa ta'ala na aichunguze nafsi yake, ajadiliana nafsi yake, anazungumza haya kwa ajili ya kutafuta uso wa Allah au anazungumza haya kwa ajili ya kutafuta watu. Ikiwa ni kwa ajili ya kutafuta uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi tumwombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze. Na ikiwa ni kwa ajili ya kutafuta uso wa Allah, lazima atambue manzila yake katika masala ya ilmu. Allah amhifadhi Sheikh wetu Abubakar Misigaro na Abdul Hamid Yusuf. Katika baadhi ya durusu zao na katika baadhi ya maelekezo yao walijitahidi sana kumwelekeza ndugu yetu, Allah wahifadhi. Ima upande mmoja anazungumza kwa ajili ya uso wa Allah, au upande mwingine anazungumza kwa ajili ya kutafuta watu. Na mimi simdhani kheri kuwa anazungumza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali anazungumza kwa ajili ya kutafuta watu. Ndugu zangu Waislamu, yule yoyote ambaye atakayeanzisha mwenendo mbaya katika Uislamu, basi atambue kwamba ana uovu na uovu wa wale ambao watakaofuata huo mwenendo. Na yoyote ambaye atakayeanzisha mwenendo mzuri katika Uislamu, basi ana ujira na ujira wa wale wote ambao watakaofuata huo mwenendo. Hichi ni kitu ambacho kila Muislamu lazima azingatie. Unapotaka kuanzisha jambo au fitna, jishauri kwanza, una uwezo wa kubeba madhambi ya watu wale ambao watakaoifanyia hiyo fitna kazi? Basi ikiwa una uwezo huo, na kushauri acha. Hii ni nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili, ndugu zangu Waislamu, sijui kama habari iliyotufikia ni ukweli ya kwamba ndugu yetu hakubali hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukiangalia hapa, imamu alikuwa anatuongoza, hatuwezi kuifahamu Qur'ani bila kuifahamu sunna mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasadikisha haya al-Imam al-Barbahari rahimahullah katika kitabu chake Sharh Sunna, i'lamu anna al-islam huwa as-sunna was-sunnata hiya al-islam wala yaqumu ahaduhuma illa bil-akhar. Tambueni Waislamu ya kwamba Uislamu ndio sunna na sunna ndio Uislamu, wala hakiwezi kusimama kimoja isipokuwa kingine kiwepo. Kama Isa alitupa mfano hapa, ndege anatembea kwenye mabawa mawili, likipotea moja, huyo ndege hawezi kwenda mbele kamwe.
Sababu hana tena ile nguvu ya kupanda juu. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa labda ni kweli maneno yake kuwa hakubali hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ni muongo. Miongoni mwa video akijitahidi kuthibitisha kwamba mtoto wa nje ya ndoa anarithi, alinukuu maneno kama hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikiwa kwamba maneno yake yanasemekana kwamba hakubali hadithi, basi ni muongo, na hii ni dalili tosha kwamba huyu mtu anazungumza kwa ajili ya kutafuta watu, wala si kwa ajili ya kutafuta uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dalili tosha. Na dalili nyingine au pointi nyingine, kama nilivyotanguliza kule mwanzo, ajitahidi aelewe manzila yake. Wallahi Waislamu tunalazimika kuitafuta ilmu kwa udi na uvumba, lakini muombe Allah akukinge na kukuweka katika kiti ambacho utajiona wewe unajua. Ndio siku ambayo hutotamani hata siku moja ya kukaa chini ya wajuzi zaidi yako kwa sababu ya kujijuza. Baada ya kuwa tayari Allah amemfitinisha ya kumpa kiti na kujiona kwamba anajua, ikawa ni sababu, na akiendelea hivi mpaka siku anakufa, hatokaa chini kwa mashehe na kujifunza. Sasa ikafikia hatua kujiona kwamba ana uwezo na upeo wa kuyafumbua masala na kuyafutu kwa watu. Wallahi hii ni fitna. Ndugu zangu Waislamu, katika watu watatu ambao yani ndio watu ambao Allah ataanza kuwaingiza ndani ya moto wa Jahannam ni mtu ambaye ni msomi, Allah amempa ilmu, ataanza kumsifia zile neema ambazo amempa katika ujuzi na ilmu kadhalika na hivyo, kisha atamuuliza ulifanyia kazi gani hali niliyokupa? Ataanza, Mola wangu nilisoma Qur'an usiku na mchana, nikafanya kadha na nikaifunza. Allah atamwambia kadhabta, unasema uongo. Watakulu almalaika, na vile vile malaika watasema hivyo, unasema uongo. Wewe ulikuwa unazungumza mbele za watu ili iseme kwamba wewe ni mzungumzaji. Na kuna watu wanatia comment kwenye mitandao, mashallah, tulikuwa tujapata vitu vizuri muda mrefu kadha wa kadha wa. Hii ni fitna. Hao wanaokupongeza wa siku ya kiyama watakukana, watakuruka, watakuacha wewe na Mola wako ili Allah akuadhibu peke yako. Hii ni nasaha. Tukiangalia katika hadith min hadith Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ra'a minkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Sisi kama sisi wanafunzi, kilichobaki kwetu sisi ni kuchukia, ndo uwezo wetu ambao Allah ametupa, lakini nafasi ya kuzungumza tunawaachia mashekhe zetu wajitahidi kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ya kuizima hii fitna na kuzidi kuwaelekeza watu kwenye mazungumzo yao. Wallahi ni fitna kubwa, hatuioni kwa hivyo ukubwa wake, ila mbeleni tutaiona kuwa ni kubwa. Itafikia sasa siku Muislamu hatojali kupata mtoto wa nje ya ndoa, hatojali, sababu anajua hatohangaika maadamu babake mimi ninatafuta. Mnaona kama fitna ni kubwa, ndugu zangu Waislamu? Ikiwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia wala taqrabu zina, msifanye, msikurubie, alafu leo anapatikana mtu wa kusahilisha kile ambacho kitapatikana ndani ya uzinifu kukipa haki katika Uislamu, hauoni kama itakuwa ni sababu Waislamu kufungua mlango wa zina? Hii ni fitna kubwa, japokuwa watu bado. Kwa ndio maana tunasema hii nafasi ya kuchukia sisi haya maneno yanayotembea mitandaoni ni nafasi ya sisi wanafunzi, lakini nafasi ya kuzungumza ni nafasi ya mashehe zetu. Allah awafikishe waweze kulizungumzia hili jambo mpaka litakapozimika. Na mimi na imani, mimi nampa mwezi mmoja tu jamaa, maana si mara yake ya kwanza. Mimi nampa mwezi mmoja tu, atazimika. Akizimika, akishakwenda Dubai, akishapigwa na maisha, atarudi na nyingine tena mpya. Utasikia hakuna siku ya kiyama. Tunazoea hivyo. Lakini waqul jaa alhaq wa zahaqa albatil innal batila kana zahuqa. Siku zote uongo mbele ya ukweli hauna nafasi. Liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Aangamia atakayeangamia kwa ubainifu.
Watu wajue kwamba hili ni haki, hii ni batil. Ila huna wafaqani Allah wa iyyakum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum.